Mamlaka niliyokabidhiwa na Bodi ya Utawala ya Chuo cha Ufundi Arusha, ninatangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 12 ya Chuo cha Ufundi Arusha.
Akizungumzia mkakati wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kilele cha mahafali ya 12 ya Chuo cha Ufundi Arusha, Naibu Katibu Mkuu wizara hiyo Profesa James Mdoe amesema kwa sasa serikali kupitia wizara yake imejipanga kuwatambua rasmi vijana wote wabunifu pamoja na kazi zao, ili basi ubunifu wao uwe na manufaa na tija katika jamii.
Wizara imeanza rasmi kuanzia mwaka 2019 kuibua na kuwatambua wabunifu na wagunduzi nchini. Niwaombe wabunifu kutoka Chuo cha Ufundi Arusha mshiriki vile vile katika mashindano haya. Na katika utambuzi na uendelezaji wa bunifu huwa tunashirikiana na sisi wizara, huwa tunashirikiana na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH. Hivyo ni uombe uongozi wa chuo kushirikiana vema na idara yetu ya sayansi, teknolojia na ubunifu wizarani kwetu pamoja na COSTECH ili kuhakikisha kuwa bunifu mnazozibuni kwanza zinatambulika na pia zinaendelezwa ili kuweza kufikia zao au huduma inayoweza kutatua changamoto mbalimbali za jamii.
Sisi wote ambao ni wanajumuiya ya Chuo cha Ufundi Arusha na bodi ya utawala tunaamini tumewaandaa vya kutosha kwa ajili ya kujumuika na jamii ya Watanzania katika kutafuta maendeleo, na zaidi ya yote tumewapatia maarifa ya kutumia katika kuleta na kuendeleza mabadiliko nchini na duniani. Tumieni elimu yenu na maarifa yenu kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu na maarifa mlioipata ni mali ya umma. Elimu na maarifa haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii.
Hata hivyo, Chuo cha Ufundi Arusha kijawaacha nyuma walemavu wa sauti, yani viziwi, katika programu zake, ambapo imeelezwa kwamba wanafanya vizuri katika taaluma.
Tuwape nafasi watu wenye ulemavu, lakini tuwape nafasi wakiwa katika elimu, tuhamasishe elimu jumuishi kwamba mwanafunzi ambaye ana mahitaji maalum asaidiwe anapokuwa darasani, lakini pia apate support anapokuwa nje na jamii inayomzunguka. Na tumeona kwamba jitihada kubwa inaonekana kwenye practicals, kwa sababu theory inaweza ikawa ni maelezo mengi kwa mtoto ambaye ni kiziwi, lakini unapompeleka kwenye hali halisi na kazi halisi ambayo anatakiwa kufanya, ni mwepesi kushika kuliko hata to some extent kuliko hata anayesikia, kwa sababu hana distraction ya aina yoyote akiwa anafanya kazi yake.
Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Arusha.